Haleluya. Hatima zilizoibiwa.
Amen.
Hatima ni nini? Hatima ni uwezo apewao mtu, ni nyota apewayo mtu, ni neema kwa maana ya kibali alichopewa mtu, kipawa au baraka apewazo mtu na kumfanya aishi maisha mazuri.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Kila mmoja aliyezaliwa na mwanadamu ana hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yake.
Amen. Amina.
Kiwete aliyekuwa amezaliwa toka tumboni kwa mama yake akiwa kiwete, alikuwa anaketi katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Kiwete huyu alikuwa ameibiwa hatima yake toka akiwa tumboni kwa mama yake.
Amen. Amina.
Wachawi walimgundua, maadui walimgundua kwamba atakayezaliwa atakuwa na hatima ya ajabu, atakuwa na nyota kubwa.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Walipomuona wakamwibia hatima yake kabla hajazaliwa.
Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amen.
Wakampa ukiwete, wakampa ulemavu.
Amina. Amen.
Anaendelea kuomba sadaka akijua kwamba hana uwezo tena wa kurudi kwenye hatima yake, hana nguvu tena ya kurejea kwenye hatima yake.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Petro pamoja na Yohana walipokuwa wamefika katika mlango ule, Biblia inasema yapata saa 9, saa ya kusali.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Yule kiwete alipowaona alitaraji kupata pesa, alitaraji kupata kitu kwao.
Ndio. Amina. Amen.
Ndipo wakamkazia macho, wakamwambia, tutazame sisi, tuangalie sisi, hatuna dhahabu, hatuna fedha, bali tukupacho ndicho tulicho nacho.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo, simama uende.
Amina. Amen. Amina.
Maana yake uwezo waliokuwa wamepewa Yohana pamoja na Petro ni kurudisha hatima za watu zilizonyang'anywa, hatima za watu zilizoibiwa.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amina.
Hatima ya kiwete yule ilikuwa kwa watumishi wa Mungu, ilikuwa ndani ya Petro na Yohana.
Amen. Amina. Amina.
Walipotamka, hapo ndipo miujiza ikaanza kutokea.
Amen. Amen.
Hatima zilizokuwa zimeibiwa zikaanza kurudi kwa yule kiwete.
Amina. Amina.
Biblia inasema akamshika mkono, akamwambia nyanyuka uende.
Ndio. Amen. Amina.
Mara nyayo zake zikaanza kupata nguvu, mara vifundo vya miguu yake vikaanza kupata nguvu.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Utaona kwamba hatima za watu zinaanza kukamatiwa kwenye miguu, zinaanza kukamatiwa kwenye mikono.
Ndio. Amina. Amen.
Petro anaanza kumshika mkono akijua hatima yake iko ndani ya mikono.
Amen.
Baada ya kumshika mikono, upako ukamwingia, ukakamata na miguu, mara vifundo vikanyoka, mara nyayo zikatiwa nguvu, akanyanyuka na kuanza kutembea.
Amina. Amen. Amina. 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 Amen.
Sema ameni popote ulipo.
Amina.
Biblia inasema akaingia hekaluni akiwa anarukaruka, watu wakastaajabu, watu wakashangaa, si kiwete yule aliyekuwa akiomba fedha?
Amen. Amina. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Watu wakamuona akirukaruka, akajiunga na kwaya.
Ndio. Amina.
Wapendwa, ngoja nikwambie, hapo ulipo unataabika, unaaibika, unazalilika kwa sababu hatima yako imeibiwa, na kuna watu wanajipatia faida kwa sababu ya hatima yako.
Amina. Amen. Amina. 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 Amen. Amina.
Ule uwezo uliozaliwa nao, kuna watu wanautumia kwenye makampuni yao, kuna watu wanautumia kwenye viwanda vyao, kuna watu wanautumia ili kukalia kwenye viti.
Amen. Ndio. Amina. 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 Ndio. Amina.
Wengine wako bungeni, wengine wana vyeo vikubwa kwa sababu wameiba hatima yako.
Amen. Amina. Amina.
Lakini kwa mamlaka niliyopewa, kama ile Petro na Yohana waliokuwa wamepewa, sina dhahabu, sina fedha, bali ni wapacho kwa jina la Yesu, hatima zenu zitarejea, hatima zenu zitainuka, hatima zenu zitakuwa.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Tena.
Amina.
Na ndipo watu watastaajabu ya kwamba huyu mzee tulikuwa tunamuona anaishi kwenye mbavu mbili, sasa hivi amepomoa, ameanza kujenga nyumba ya kutisha.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amen. Amen.
Huyu mzee alikuwa hana kazi, sasa hivi ana biashara, sasa hivi anapata kipato.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Ni kwa sababu hatima imeachiliwa, hatima imerejeshwa.
Amina. Amina. Amina.
Naamuru kwa jina la Yesu, ikiwa ni mchawi alikuibia, ile hatima yako irudi.
Amen. Amen. Amen.
Ikiwa ni mapepo yalikuibia, naamuru hatima irejee.
Amina. Amina. Amina.
Kama waliizika popote, natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, hatima ya biashara yako ipate kurejeshewa.
Ndio. Amina. Amina. Iachiliwe. Amina.
Hatima ya ndoa ipate kurejeshewa.
Amina. Amina.
Chochote walichokuibia, ayayaya, natamka, hatima irejee, hatima irudishwe.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Umekuwa ni mtu wa kusononeka, umekuwa ni mtu wa kufilisika.
Amina. Ndio.
Yesu amenituma nirejeshe hatima za watu.
Amina. Amina.
Pokea ile hatima wewe.
Amina.
Haujanielewa?
Amina.
Namaanisha kila hatima iliyoibiwa leo itarudishwa.
Ndio. Amina.
Kama ni majini yalikuibia, yatasarenda na yatarudisha.
Amina. Amina. Amina.
Kama waliiba mizimu popote ilipo, kijijini kwenu, iwe ni mkoani, kule Kigoma, nasafiri kiroho na wanyang'anya hatima yako ipate kurejea.
Ndio. Amina. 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 Leo, leo. Amen. Amen. Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Nasema kwa ujasiri, nasema kwa uhakika, ni Yesu aliyenitamkia kwamba kuna watu hatima zao zimewekwa njia panda.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Wengine hatima zao waliziacha kwa waganga, walidanganywa na dawa, walichanjwa chale, walipakwa dawa, wakaacha zile hatima.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Lakini kwa mamlaka ya Yesu, hata kama mganga yuko Sumbawanga, ninatamka popote alipo, moto wa Yesu Kristo upate kumwendea na arudishe.
Amina. Ndio. Leo, leo. Amen. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Watu walikuwa na uwezo wa kufanya biashara za kwenda mpaka Dubai, za kwenda mpaka China, lakini sasa hivi hata Kariakoo yenyewe anaikimbia, hata Manzese yenyewe anaikimbia, masoko madogo madogo ameanza kuyaona ni mabaya.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Toka China, toka Dubai mpaka Manzese, biashara zimekufa.
Amina. Amina. Ndio. Amina.
Kwa sababu waliona hatima yako wakaishikilia.
Amen. Amina.
Wapo wafanya biashara wakubwa wanasafiria hatima yako, wanapanda pipa mchana na usiku, kumbe ni hatima yako wamebeba.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Leo nafunga safari zao, hawatasafiri tena.
Leo, leo. Amen.
Kwa zamu yako sasa.
Amina.
Yani kibao kinapinduka, wewe ndio utaanza kusafiri mchana na usiku.
Ndio. Amina. Amina.
Utabadilisha ndege, mara Dubai, mara China.
Amen. Amen. Amen.
Hatima ikisha rejea, hakuna kulogwa tena.
Ndio. Amen.
Biblia inasema hakutakuwepo na mchawi katika Yakobo, wala hakutakuwepo na mganga kwa Israeli.
Amina. Amina. Ndio. Amina.
Na kuhakikishia, ukishaipokea hatima yako, Yesu atakupa ulinzi.
Ndio. Amina. Amina.
Yesu atakuwa pamoja na wewe, hautalogeka tena.
Amina. Amina.
Kiwete aliyezaraulika, kiwete wa uchumi, kiwete wa kipato, kiwete wa ndoa, kiwete wa mafanikio, akaanza kuheshimika.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Wale waliomsababishia wakaanza kustaajabu ya kwamba huyu sio yule aliyekuwa anawekwa mlangoni, aliyekuwa ombaomba, huyu sio yule aliyekuwa hana hata chumvi.
Amen. Amina. Yule Amina. Amen. Amina. Amina.
Leo hii ndio ana duka kubwa.
Amina.
Leo hii ndio amefanikiwa namna hii.
Amina.
Wacha Roho wa Bwana akawastajabishe.
Ndio. Amina.
Wacha Roho wa Mungu awastajabishe maadui zao.
Amina. Amen.
Ngoja, hujanielewa.
Ndio.
Lazima utambue kuna maadui wa ndani na maadui wa nje.
Amina. Amen. Amina.
Hapo ulipo inawezekana unapigana na maadui wote wa pande zote mbili.
Amen. Amina.
Maadui wa familia, maadui wa ndani na nje.
Amen. Amen.
Wamekamata hatima Hatima yako.
Amina.
Kila siku wanakuendea kuzimu.
Amen.
Wanajadili mipango kazi yako.
Amina.
Kila unachopanga akiendi.
Amina.
Kila ukitaka kuinuka wanakuketisha.
Amina.
Leo Yesu awashughulikie.
Leo,
Leo Yesu apigane nao.
Amen.
Leo Yesu awanase.
Amina.
Na warudishe walichokuibia.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Miaka inazidi kusonga.
Amen.
Mambo yako yanazidi kulema.
Amina.
Miaka inazidi kumalizika.
Ndio.
Ukiwete wako bado upo.
Amina.
Biblia inasema iko miaka iliyoliwa na nzige itarejeshwa hapa.
Amen. Amen. Amina.
Iko miezi iliyoliwa na parare itarejeshwa mwezi huu wa 5.
Amina. Amina.
Kama miezi yako ililiwa na tunutu, acha waiachilie.
Amen. Amen.
Kama ni madumadu, acha waachilie.
Amen. Amina. Oh.
Sema leo, Napokea hatima yangu iliyoibiwa popote ilipowekwa irejee kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.